Watukufu waja wa Allah, nakuhusieni kama ilivyokuwa ada, pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hotuba yetu inaendelea kutazama juu ya dhima ama jukumu la kulingania Uislamu kwa watu, kulingania Uislamu kwa jamii ya watu. Na katika sehemu yetu tutaanza nayo ni vyanzo vya da'wa ya Uislamu, vyanzo vya da'wa ya Uislamu. Kwa mujibu wa historia ya da'wa ya Uislamu katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vyanzo vya da'wa vinagawanyika katika maeneo yafuatayo. Sehemu ya kwanza ni Qur'an. Ni Qur'ani ambayo ni timilifu, haina dosari. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir, kwa hakika tumeifanya Qur'ani kuwa ni nyepesi kwa ajili ya ukumbusho, kwa ajili ya ukumbusho, kwa ajili ya da'wa, kwa ajili ya kulingania. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikr, Qur'ani imefanywa kuwa ni nyepesi kwa ajili ya ukumbusho. Fahal min muddakir, basi kuna anayekumbuka, kuna anayekumbusha, kuna anayejikumbusha kupitia Qur'ani hiyo. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba ya kwanza kabisa ni Qur'ani, na Allah subhanahu wa ta'ala akaifanya kuwa ni nyepesi ujumbe wake kufahamika, ili utumike kwa ajili ya kulingania. Na katika aya nyingine Allah asema wa andhir bil Qur'an man yakhafu wa'id, na uwaonye watu pia kupitia Qur'an, yule atakayekuwa na hofu waadi wa kiyama, basi atachukua tahadhari na atarudi katika njia. Kwa hiyo Qur'an inakuwa ni kama chanzo namba moja, na ndicho kitakachokuwa kipimo cha vyanzo vingine vyote. Vyanzo vingine vyote vikikiuka Qur'ani tunaviacha, lakini vikiwafikiana na Qur'ani basi vitasapoti katika kuifanya Qur'ani iweze kuwa kufikia katika malengo yake makubwa. Lakini chanzo namba mbili ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinahusisha kauli na matendo yake, kauli na matendo yake, mwenendo wake wa maisha yake yote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinachukua nafasi kwa sababu inachukua nafasi namba mbili kwa sababu amefundishwa Qur'an, lakini pia akaifundisha na yeye akawa ni mlinganizi namba moja. Kwa hiyo maelekezo yote ambayo alitakiwa kuyafuata aliyafuata, na pale alipoteleza alielekezwa kwamba kwa mazingira hayo utakuwa umeteleza na hiyo njia haitokuwa sahihi. Kwa hiyo akarekebishwa ili wale ambao tunakwenda kulingania Uislamu tusije kufuata katika hiyo njia. Kwa hiyo tunasema sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinaambatana na sira yake takatifu, kwa maana sira iliyo sahihi na iliyo safi ambayo ndani yake hakujaingizwa uzushi. Lakini pia ni chanzo cha tatu ni sira ya makhalifa waongofu, sira ya makhalifa waongofu ambao wao walikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipata mafundisho na wakajitahidi kadiri ya uwezo kuingia katika matendo. Na kama tutakuta kuna jambo limenasibishwa na makhalifa halimo kwenye Qur'an, halimo kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo nalo pia tutaliweka pembeni. Lakini jambo lingine ama chanzo kingine cha ulinganizi ni waliowafuata makhalifa, ikiwa ni jumla ya masahaba, tabi'in na tabi'i tabi'in, kwamba hao wote walifanya juhudi kubwa katika kufuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo pia yalitokana na mafundisho ya Qur'an. Pale ambapo itaonekana ima imenasibishwa na tabi'in au tabi'i tabi'in au na sahaba, lakini ikakiuka misingi ya Qur'an, hilo nalo pia tutaliacha katika upande wa ulinganizi wa Uislamu. Lakini pamoja na hivyo, kuna wanachuoni na walinganizi au walinganiaji wa Uislamu waliozama katika hii fani ya kulingania, wanaweza pia kuwa ni vyanzo vya kupata maarifa ya kulingania Uislamu. Na zaidi tunasema wanachuoni wanaweza kuwa ni katika zama zilizopita, lakini pia wanaweza kuwa ni katika zama tulizomo hivi sasa. Lakini ndugu zangu katika imani, uwepo wa wanachuoni hawa wanabaki katika mizani ile ile. Kama watakiuka misingi ambayo imekuja kwenye Qur'an, na wenyewe pia yale ambayo ameyatumia katika ulinganizi tutayaacha. Na katika mtihani mkubwa tulionao katika ulinganizi wa leo ni tukilinganisha mabadiliko ya kiulimwengu yaliyopo katika sayansi na teknolojia, wakati mwingine zinaweza kuja fatawa za namna tofauti. Kwa hiyo katika utoaji wa fatawa ama fatwa ukakuta pia watu wameteleza. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo ni lazima fatawa zote zipimwe katika mrengo wa Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fatawa yoyote ambayo itaegemea kwenye fikra na akili peke yake, wakati ayat zipo za wazi ama hadithi za wazi zipo, nasema pia tutawaacha wanachuoni, tutabaki katika misingi mikuu. Allah subhanahu wa ta'ala asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa kaifa takfurun wa antum tutla alaykum ayatu llahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Mnawezaje kuwa ni wapinzani wa Allah na mtume wake ili hali mnasomewa Qur'an? Wa antum tutla alaykum, nyinyi mnasomewa aya za Mwenyezi Mungu, tutla alaykum ayatullah wa fikum rasuluhu, lakini mnaye mtume ambaye ameisoma Qur'an akafundishwa akabainishiwa, lakini pia akaitekeleza kwenye maisha yake ya kila siku. Wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim, atakayeshikamana na mafundisho ya Allah huyo ndiye atabaki kuongoka katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo hivi vyanzo vingine vyote vinakuwepo kama visaidizi, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwagiza Ali bin Abi Talib, anamwagiza Muadh bin Jabal, anaambia unakwenda katika nchi ya Yaman, utalingania kwa njia gani? Anasema kwa kitabu cha Allah. Iwapo utakosa, asema sunna za Mtume. Iwapo utakosa, anakwenda mpaka anasema nitatumia kiasi, kwa maana ya nitatumia tafakuri. Lakini wakati huu maana yake ni kwamba Qur'ani inaendelea kuteremka. Lakini baada ya Qur'ani kukamilika, akili zetu katika matumizi yake, maana yake lazima vyote viambatane, visikiwike katika ile misingi ambayo imewekwa na Qur'an na Sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukianza kumwangalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika amekuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ruwaza njema, kwa maana ni mfano mzuri. Nyinyi mnao mfano mzuri kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Liman kana yarju Allah, kwa yule ambaye anataraji kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Wa dhakara Allah kathira, na akamkumbuka Allah kwa wingi, akamkumbuka Allah sana, anapata mfano mzuri kabisa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika sura ya 33 Al-Ahzab, kuanzia aya ya 33, aya ya 45 mpaka 47, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayuha nabii inna arsalnaka shahida wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira وبشر الذين آمنوا بأن لهم من الله فضلا كبيرا. يا أيها النبي, ewe nabii, inna arsalnaka shahida, hakika sisi tumekutuma wewe ukawe shahidi, wa mubashira, na mwenye kutoa bishara njema, wa mubashiran wa nadhira, lakini uwe ni muonyaji juu ya adhabu kali itakayowasibu watakaokiuka mafundisho ya Uislamu, wadaiyan ila Allahi biidhni, na uite watu katika njia ya Allah kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, wasirajan munira, na uwe ni taa yenye kung'aa yenye kuwaangazia watu. Wabashiri alladhina amanu, na uwabashirie walioamini, bi anna lahum min Allahi, kwamba watapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu fadlan kabira, fadhila kubwa kabisa, kwa kuiga mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuitika wito wa Uislamu, kisha wakawa tayari kuiga mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukitazama katika aya hii ama katika aya hizi, yako mambo yamenasibishwa moja kwa moja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo sofa kwa yeyote anayetaka kufanya kazi hii ya ulinganizi lazima ajinasibishe moja kwa moja na hizi sifa. Jambo la kwanza ambalo tunaliona katika sifa za mlinganizi, sifa za dai, mlinganizi wa Uislamu lazima anasibishwe na sifa hizi. Kwanza ni lazima awe na ujuzi sahihi juu ya Uislamu, aufahamu Uislamu vizuri, au kile kitu anachokusudia kukilingania hata kama hakufahamu katika mapana yake yote, basi kile kitu ambacho anakusudia kukilingania akifahamu vizuri, atafute maarifa ya kutosha kuhusu hilo jambo, maarifa yanayotokana na vyanzo vikuu tulivyovitaja kutokana na Qur'an, kutokana na sunna za Mtume sallam, kutokana na makhalifa waongofu, kutokana na tabi'in, tabi'i tabi'in, kutokana na wanachuoni wa zama zote. Aelewe hilo jambo katika upana wake. Kisha baada ya pale anaweza kupata nafasi ya kulingania katika usahihi zaidi. Kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, kwamba sema Muhammad, hii ndiyo njia yangu mimi ninayofuata, nalingania watu katika njia ya Allah, lakini nikiwa na uelewa na uzuri wa ufahamu juu ya kila jambo ambalo nalilingania. Ana mimi nakuwa hivyo, wa manittaba'ani, na yeyote anayetaka kunifuata katika kazi hii ya da'wa lazima pia ajinasibishe na kuwa na ujuzi sahihi, awe shahid. Inna arsalnaka shahida, awe shahid kwa umma kwamba nalolizungumza nazungumza katika uhalisia wa maarifa nilionayo. Awe na ujuzi sahihi juu ya Uislamu kwa kipengele chochote anachokusudia kukilingania kwa watu ama kukifikisha kwa watu. Na kwa lugha nyingine kwamba hautakuwa mlinganizi mzuri kama kinachotangulia kwako ni jazba au ni mihemko ndio kinachotangulia, lakini ukichalenjiwa kidogo tu kwenye maarifa tayari una paniki, badala ya kuendelea kumwelewesha mtu, kwa sababu umeguswa katika jambo ambalo mtu haulijui. Kwa hiyo sehemu ya kwanza, ukilijua jambo vizuri, hata kupaniki kunapungua. Utalieleza katika hali ya taratibu, katika hali ya usawa, halafu mtu mwenyewe atachagua imma shakira wa imma kafura. Atachagua mwenyewe kuamini, amshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema, afuate njia, ama ataamua kukufuru. Lakini kama utakuwa hauna ujuzi sahihi wa Uislamu, unaweza pia kuwa ni kikwazo cha watu wengi kufuata Uislamu. Jambo la pili kama sifa ni kuwa na imani na yaqini juu ya Uislamu. Kuwa na imani na yaqini juu ya Uislamu. Imani sio vitu ambavyo vinaelea. Imani ni vitu ambavyo vinaweza kupimika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hakika Mwenyezi Mungu hapimi imani zenu kwa kutazama sura zenu wala mavazi yenu wala viashiria vingine vyovyote ambavyo mtajinasibisha navyo kama Waislamu. Lakini Mwenyezi Mungu anakwenda mbali zaidi, anakwenda katika moyo na anatazama matendo yenu kama yanawafikiana na yaliyoko moyoni. Dai anayekusudia kuuwakilisha Uislamu katika kulingania kwa kauli na matendo yake ni lazima awe na imani thabiti na yaqini, yani yale anayoyasema ayaamini kwamba ni kweli na ayathibitishe katika maisha yake ya kila siku. Lakini namba tatu ni kuwa na tabia njema zenye kuakisi mafunzo ya Uislamu. Kuwa na tabia njema zinazoakisi mafundisho ya Uislamu. Itakuwa ni dosari kubwa sana mtu akawa analingania Uislamu, lakini katika maisha yake, kuanzia ngazi yake binafsi, familia yake na mengineyo, ama na watu wengine wanaomzunguka, hapana uhusiano kabisa na Uislamu. Pametokea kadhia kadhaa katika miaka ya nyuma. Askari mmoja yuko baa, katokea ni Muislamu, anakunywa, ikatokea katika kutafuta tafuta chaneli, wale wahudumu wakagusa redio Imani ikapiga Qur'ani kwenye baa. Ile askari akanyanyuka pale akamfata mmoja katika wahudumu, ambia wewe unaliza Qur'ani baa, funga funga redio hii. Huyu mtu analingania kwamba Qur'ani isilie baa. So fine, inawezekana kuna kitu kafanya, lakini hana sifa. Yani yeye yuko baa anakunywa. Yani maana yake ni sawa na mtu yuko anakunywa alafu analetewa nyama, anauliza amechinja nani? Yani yeye anakunywa lakini anauliza sio nyamafu kweli? Yani maana yake ni kama wanapishana, hii sifa hana. Kwa hiyo hata ile dawa kuingia kwa mtu ni vigumu sana. Inaweza kuonekana tu kwamba ulevi umemchanganya, lakini sio ulinganizi wa Uislamu. Kwa ni lazima tabia ziakisi. Ndio ile anamwambia Mtume sama wasiraja munira, uwe ni taa ing'arayo, watu waathirike kwa matendo yako, kabla wakati mwingine kabla ya mazungumzo. Wakikutazama tu katika maisha yako ulivyoyafanya, fanya Uislamu kuwa ni sehemu ya maisha yako, basi watu wanaweza wakakufuata. Lakini jambo lingine ni kutakasa nafsi na maradhi ya ria. Kutakasa nafsi na maradhi ya ria. Ria ni katika maradhi mabaya kabisa ya nafsi. Kujiona, kujisikia, kuona kwamba we unaweza na watu wengine wote pengine hawawezi. Na ukiwa hivyo, kazi yako itakuwa ni kukosoa watu kwa namna tofauti, kujihisi kwamba wewe unaweza peke yako, kuepusha nafsi. Ndio Allah asema wadaiyan ila Allahi biidhnihi, yani pamoja na ufasaha aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anaambia ulinganie kwa watu, uwaite watu wote katika njia ya Allah, lakini utambue kwamba kila unachofanikiwa ni kwa idhini ya nani? Ni kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadaiyan ila Allah biidhnihi, Utambue pana idhini ya Mwenyezi Mungu kukuwezesha kufanikiwa katika ulinganizi wa dawa yako, kujiepusha na maradhi ya ria, kujiona, lakini pia kuwa na hekima katika kubashiri na kuonya. Moja katika njia za hekima katika ulinganizi ni kubashiri. Tena wakati mwingine kubashiri kunatakiwa kuwe kukubwa zaidi kuliko kuonya. Kubashiri kwa maana kutoa motisha wa jambo la kheri zaidi kuliko kuhofisha watu na adhabu. Adhabu inakuja kama sehemu, lakini kubashiri kwamba akifanya atapata nini, kama utakavyokuja kuona kwa Nabii Nuh alayhi salam, asema yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Baadaye anakuja tena ma lakum la tarjuna lillahi waqara, kisha anaeleza yale waliofanyiwa, waqad khalaqakum atwara. Kwa hiyo anakwenda sehemu zote hizi ni kama vile anabashiri mambo mazuri watakayoyapata iwapo watu wataufuata Uislamu, badala ya kukaa katika upande mmoja wa kukhofisha. Lakini pia na kwenye kubashiri, tusibaki kwenye kubashiri peke yake, lazima tuwahofishe watu, lakini kwa hekima, wa mubashiran wa nadhira, tunabashiri lakini pia na kuonya. Iwapo mtu atapambika na sifa hizi, bali na nyingine, tumechukua zile ambazo zinatokea katika aya ambazo tumezisoma, lakini ukienda kwenye Qur'an na kwenye hadithi utakuta pia kuna sifa nyingi ambazo mtu anatakiwa kupambika nazo, lakini hizi ni za msingi ambazo huna namna ya kuepukana nazo. Kwa hiyo dai kwa mujibu wa Qur'ani, mlinganizi wa Uislamu, ambapo tumekwisha ona kwamba ni jukumu la kila Muislamu kulingania Uislamu, ni lazima ajipambe kama mtu binafsi, ajipambe na sifa hizi ili aweze kuwa mlinganizi mzuri. Kama haujui Uislamu utalingania nini? Kama haujui Uislamu utalingania nini? Kama haukiamini unachotaka kukilingania unalingania nini? Kama maisha yako hayaakisi unachokilingania utalingania nini? Kama hauna yaqini ya kile ambacho unakilingania utalingania nini? Kwa hiyo maana yake ni kwamba ili uwe Muislamu kamili lazima upitie sifa hizi, alafu ujikague. Kila kinachopungua ni lazima uhakikishe kwamba unakisogeza karibu, unakiweka katika nafsi yako ili uweze kuwa mlinganizi mzuri wa Uislamu. Ukiacha mlinganizi na sifa zake, kuna mtu mwingine tunamuita mad'u. Mlinganizi inakuwa ni nguzo miongoni mwa nguzo za kulingania, lakini nguzo ya pili inakuwa ni mad'u, kwa maana ya mlinganiwaji, kwamba mtu anayefanya kazi ya da'wa lazima azingatie hizi nguzo. Mlinganiwaji kwa maana mlinganizi yeye mwenyewe, lakini kuna mlinganiwaji na kuna manhaji, kwa maana mfumo ambao mtu atakusudia kutumia katika kulingania. Katika sehemu ya kwanza tumemuona mlinganizi kama nguzo muhimu ambayo mfano wake amechukuliwa moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mad'u tunasema huyu ni mlinganiwa, na kwa mujibu wa Qur'an na Sunna walinganiwaji wanaweza kuwa katika makundi yafuatayo. Kuna walinganiwaji ambao ni wa karibu na kuna walinganiwaji ambao wanaweza kuwa ni wa mbali. Na kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mfano wetu, wakati anaelekezwa kwenda kufanya da'wa, sehemu ya kwanza kabisa aliambiwa wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye jamaa zako wa karibu, wafikishie Uislamu watu wako wa karibu. Na baadaye akaambiwa fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, sasa dhihirisha unachoamrishwa kwa watu wote na ujiweke mbali na mwenendo wa washirikini. Kwa mantiki hiyo, katika utaratibu wa kulingania kwa maana ya mad'u, wale wa karibu wanaweza kuwa katika maeneo yafuatayo. Wale wa karibu tunasema wanaweza kuwa katika ngazi ya mwanzo kabisa kinasaba, wanaokuhusu.
Hapa tunaanza na ngazi ya family, kwa maana wanaweza kuwa ni mke na mume kufikishiana ujumbe wa Uislamu, lakini kuna familia kwa maana ya watoto kufikishiwa ujumbe wa Uislamu na wakalelewa katika misingi hiyo. Lakini tuna wazazi kufikishiwa ujumbe wa Uislamu na wakalelewa katika misingi hiyo. Halafu tuna ndugu wa karibu wanaotokana na nasaba zetu ambao wanaweza kuwa ni Waislamu ama wasio Waislamu, wote wanahitaji kufikishiwa, na hawa ni watu wa karibu. Tuna ndugu jamaa pamoja na marafiki. Kuna watu wanaweza kuwa nao si katika nasaba, lakini kwa urafiki tuko karibu. Hawa nao wanaingia katika kundi hili la watu wa karibu, wa andhir ashirataka alaqrabin. Kwa hiyo wanaingia katika kundi la mwanzo la kulinganiwa juu ya Uislamu. Then baada ya hapo unakuja katika watu ambao ni wa mbali, wanaweza kuwa mbali kinasaba, lakini pia wakawa ni wa mbali kimahusiano katika jamii. Muda wa kuwa ni watu na unaweza kuwafikia, bado tunalazimika kufikisha ujumbe wa Uislamu. Kwa hiyo hii ni nguzo muhimu ambayo kwa idhini ya Allah tutakapokuja tutaanza kutazama katika hii sehemu ya mlinganiwaji. Anazo haki za msingi kwa mlinganizi anayetaka kumlingania. Kila mlinganiwa anakuwa na sifa anuai, na bahati nzuri katika waliotajwa hapa, kila mmoja katika sisi kama atashindwa kufanya dawa katika level kubwa ya mjumuiko mkubwa, lazima kuna mtu ambaye ananasibiana naye anawajibika kwake juu ya kufikisha ujumbe wa Uislamu, na hawezi kuepukana na zile sifa ambazo tumeziona. Na kwa mantiki hiyo pia ni lazima azingatie huyu anayekwenda kulinganiwa anakuwa na sifa zipi, ili asije akakosea alafu akawa ni kikwazo cha mtu kufuata njia ya Allah subhanahu wa ta'ala.